Ndugu zangu, msingi wa mambo yote ambayo tunayaona na hata yale ambayo hatuyaoni, msingi wake ni imani.
The foundation, everything we see and we don't see, the foundation is faith.
Msingi wake ni imani.
It is faith.
Vyote vilifanyika kwa imani.
Everything is done by faith.
Lakini imani haipo imani au haikamiliki kuwa imani kama haiambatani na matendo.
Faith, it cannot be faith if it's not combined with actions.
Mtu hadhihiriki kwa imani iliyo ndani yake, bali kwa matendo ya imani iliyo ndani yake.
A person is not revealed without the actions of faith.
Popote pale ambapo imani ipo,
Anywhere faith is,
itajulikana vipi au inaonekana vipi kwamba mahali hapa kuna imani?
how is it revealed that this place has faith?
Itaonekana ama kujulikana kwa matendo ya imani ambayo yanaonekana mahali pale.
It will be revealed with the actions of faith which are done in that place.
Pale ambapo unaona moshi unatoka kwa juu, ndipo ambapo unasema hapa kuna moto chini unawaka. Wangapi wananielewa? Halo?
Hello?
Ukiona moshi unafuka sehemu fulani, unajua chini kuna nini? Kuna moto. Unapoyaona matendo ya imani kwa mtu, ndipo ambapo unajua hapa pana nini? Pana imani. Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Halo?
Hello?
Take.
Chukua hatua.
Ukisema wewe ni mtu wa imani alafu imani yako ukakaa nayo pasipo kuithibitisha, imani yako ni bure.
If you say you are a person of faith and you don't reveal your faith, your faith is nothing.
Ni bure. Mtu wa imani anathibitika kwa mambo ambayo anayafanya, kwa matendo ya imani.
A person of faith is revealed by the actions of faith.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Tumefika.
Ndiyo, Prophet.
Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14.
James chapter 2 verses 4.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Yakobo sura ya 2 mstari wa 14, kwa pamoja wote tusome. 1 2 3, soma soma.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ehe. Ehe. Lakini hana
Matendo.
Ana imani lakini hana matendo,
Has faith but has no actions.
na anajisifia ya kwamba nina imani,
And he prouds himself that he has faith.
lakini matendo ya imani hayaonekani.
But the actions of faith are not seen.
Yafaa nini mtu huyo kujisifia ya kwamba ana imani?
Why should the person proud that he has faith?
Kumbe kwenye imani lazima matendo ya imani yaonekane.
So where there is faith, the actions of faith has to be revealed.
Aliye na imani anaidhihirisha imani yake katika matendo.
A person with faith reveals the actions with faith.
Manake mwenye imani ni yule mwenye kuchukua hatua katika imani alionayo juu ya jambo fulani.
The person with faith has to take actions in the faith that the thing he has.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Geukia jirani yako mwambie imani ni matendo.
Turn to your neighbor and tell your neighbor faith is actions.
Mwambie imani ni matendo.
Imani ni matendo.
Faith is action.
Sasa yale matendo
Those actions
ndiyo ambayo yanathibitisha ya kwamba mahali fulani au kwa mtu fulani kuna imani.
The acts reveals to the other person that you don't have faith.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 15, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, Na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Guna sema mm. Sema mm. Imani ni nini? Ni matendo.
Faith is action.
Nyinyi ni mashahidi kwa yale ambayo tangu kuanza kwa huduma hii baba yangu mtu wa Mungu PJ1 Touch, na mheshimu na mpigia Mungu wake magoti, makofi kwa Mungu wa PJ1 Touch.
I honor the God of Prophet Joseph.
Kuanzia baba yangu mtu wa Mungu PJ1 Touch, makatibu na viongozi wote wa huduma hii, kwa namna ambavyo amekuwa akihusika huduma, kwa namna ambavyo amekuwa akihusika kwa ajili ya kufanya na kubadilisha maisha ya watu wengine ambao wanahitaji msaada wa Mungu wanapokuja kwa nyumba ya Mungu.
Since my father PJ1 Touch,
Nyinyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Baba yangu mtu wa Mungu PJ1 Touch au watoto wa PJ1 Touch wamekuwa wakitoa kwa ajili ya kufanya maisha ya watu wengine yabadilike au kuwapa motisha katika yale ambayo wanaanza kuyafanya. Kwa nini haya yanafanyika?
Where is this being done?
Haya yanafanyika kwa sababu ya nini? Ya udhihirisho wa imani.
It's done because of the revelation of faith.
Imani ni matendo.
Faith is acts.
Tunaposema huduma hii msingi wetu ni upendo, lazima tudhihirike katika matendo.
When we say this ministry is of love, it has to be acknowledged by actions.
Hello? Wangapi wananielewa? Tunaposema huduma hii kauli mbiu yetu ni uzima na mafanikio, lazima matendo ya uzima na mafanikio yafanye nini? Yadhihirike. Tunaposema tunamwabudu Mungu wa upendo na sisi ni watoto wa upendo na ni matokeo ya upendo, ni lazima tudhihirike katika nini? Upendo.
We have to be relieved in love.
Ndio maana sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, huduma imekuwa ikitoa kwa ajili ya watu.
It's not the first time, second or third. I've been giving because of people.
Huduma imekuwa ikifinance watu kwenda shule.
The ministry I've been giving to people.
Huduma imekuwa ikifinance watu kuwalipia kodi za nyumba.
The ministry I've been paying rent for people.
Kwa nini? Kwa sababu ya hapa. Akija mtu ana uhitaji, anahitaji riziki ambayo tunayo, halafu ukamwambia nenda kwa imani, na wakati huo una uwezo wa kufanya kwa ajili ya yule mtu. Una imani ya kudhihirisha katika matendo na uwezo huo unao,
You have faith and you can relive it in acts.
lakini usifanye, usidhihirishe matendo yale.
But do you not relive the acts?
Imani yako ni questionable.
Your faith is questionable.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Wangapi wananielewa? Ikiwa mstari wa 15, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia nendeni zenu kwa amani. Mtu anahitaji riziki, mtu anahitaji chakula,
A person needs food.
amekuja anahitaji chakula, akamwambia nenda kwa imani, lakini anahitaji kutatua, yes, tatizo la chakula. Na kwa sababu ya imani, hakuna imani isipokuwa kuna upendo, hakuna upendo isipokuwa kuna imani.
There is no faith without love, and there is no love without faith.
Na kwa sababu imani inadhihirika katika matendo, ukamwambia mtu nenda kwa amani, anahitaji chakula, manake haujadhihirisha imani yako katika matendo. Wangapi wananielewa?
You have not relived your faith in love.
Halo, wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Piga makofi kama unaweza. Manake ambaye hajapiga hawezi. Mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 17 kwa pamoja tusome, soma soma.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imekufa without action.
Nafsini mwake.
The faith is dormant.
Bila imani, imani imekufa.
The faith is dead. Kwa nini? Kwa sababu imani inahitaji matendo.
Faith need actions.
Imani ni matendo.
Faith is acting.
Hello? Namwamini Mungu kwamba Mungu ananipa mtaji wa biashara. Nahitaji kufanya biashara fulani.
Sikai ndani kwa sababu Mungu namwamini Mungu ataleta. Yes, najua okay, Mungu nataka biashara fulani. Nahitaji biashara, yes, ya chipsi. Nataka niuze chipsi. Nataka niuze vinywaji. Nachukua hatua, namwamini Mungu, Mungu analeta fedha ya ile kwa sababu tayari imani yangu ndio mtaji. Lakini sikai, nanyanyuka, naenda pale ambapo najua Mungu amenipa kwa ajili ya mimi kufanyia biashara. Nafika mahali pale afu naambia Mungu nakushukuru, hapa ndipo ambapo ninafungua biashara yangu. Hello?
Hello.
Na kama ni kudeclare na declare, lakini nipo mahali pa nini? Pa tukio. Wangapi wananielewa? Nipo mahali pa tukio. Ninahitaji kazi. Sikai ndani, namwamini Mungu. Mungu lazima anipe kazi kwa sababu Mungu ananiwazia yaliyo mema. Lazima anipe kazi. Naamsha mwili asubuhi, najiandaa kana kwamba ninakwenda kazini, tayari kazi ipo. Navaa vizuri, kama ni suti napiga vizuri. Alafu mke wangu akiniuliza unaenda wapi, namwambia nakwenda kazini. Imani ni matendo. Hello. Nakwenda wapi? Nakwenda kazini. Kama ni biashara namwambia nakwenda wapi? Nakwenda kwenye biashara. Nachukua hatua. Hata kama nitakwenda na kuzunguka na gari we kuanzia saa 1 mpaka saa 3 usiku, lakini Mungu ataona hatua ambayo nimechukua. Mungu atasababisha next time sitazunguka na gari, bali nitakwenda sehemu ya biashara yangu. Take action.
Chukua hatua.
Take action.
Chukua hatua.
Ukisema una imani, yes, una imani. Hata walio kwa shetani nao wana nini? Wana
Imani.
imani ipo. Lakini tunatumia vipi imani tulizo nazo? Ni kwa kuchukua hatua. Nini unataka? Mungu wako ana nguvu, Mungu wako ana uweza. Maandiko anasema wewe mtoto mdogo usiogope, kwa kuwa aliye ndani yako ni mkuu kuliko dunia hii. Unamtumiaje aliye ndani yako? Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Nina imani, namwamini Mungu.
I have faith. I believe in God.
Halo, maandiko anasema Mungu alipomuumba Adam na Hawa akawabariki, akasema nendeni mkazae na kuongezeka mkaitiishe nini dunia.
Hello?
Kwa nini usitumie imani yako Yesu? Badala ya kukaa, nenda tafuta sehemu yoyote ile ina ardhi, amesema tuitiishe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, natiisha eneo hili iliyo na madini. Hey! Hello? Ninakwenda. Tafuta mahali, fanya imani yako idhihirike. Dhihirisha kwamba wewe ni mtu wa imani. Na natamka mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia leo madini yapatikane sehemu hii. Kuanzia leo biashara inafanyika sehemu hii.
From today, my business will run here.
Kuanzia leo jambo fulani.
From today,
Yes, unadhihirisha vipi imani yako?
how do you reveal your faith?
Sema imani ni matendo.
Faith is action.
Sema imani ni matendo.
Faith is act.
Mgeukie jirani yako mwambie take action.
Chukua hatua.
Mwambie take action.
Chukua hatua.
Okay. Yakobo sura ya 2 mstari wa 18. Lakini mtu atasema, okay, 1 2 3, tuanzie mstari wa 17, Yakobo 2:17, 1 2 3, soma soma.
Vivyo hivyo na imani, isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
Ehe. Ehe.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Eh. Ehe. Ehe.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ehe. Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Show me your faith without acts.
Alafu mimi nitakuonyesha ya kwangu yenye nini? Yenye matendo. Alafu tuone nani ataonekana na imani.
And I'll show you mine with acts. And we'll see who will be shown that has faith.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Wangapi wanaelewa?
How many are understanding?
Shemas Gonda, unionyeshe imani yako isiyo na matendo, alafu mimi nikuonyeshe ya kwangu yenye matendo. Nani atadhihirika ya kwamba ana imani?
Who will be revealed that has faith?
Yenye matendo.
Yenye imani ni matendo.
Matendo.
Faith is acts.
Chunguza wote hao wenye majina yao wote, sisi wenye majina yetu tulianzaje? Mimi sio spoti spoti. Chunguza, mfuate Prophet Naomi, muulize alianzaje anzaje.
Investigate and see.
Mfuate Balesa, muulize alianzaje anzaje. Yes, ndio lenki zetu hizo.
That is our rank.
Ndio level zetu. Ndivyo tulivyo, utake usitake, shauri yako.
That is how we are, you like it or not.
Walichukua hatua. Mwingine alichukua hatua ya kuuza karanga, mwingine alichukua hatua ya kuuza bigiji, mwingine alichukua hatua ya kuuza maji.
They took action. They took action to sell peanuts.
Ni hatua, ili mradi inaitwa hatua.
Action.
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa? I love you, that's why I'm giving you that.
Nawapenda ndo maana nawapatia hiyo.
Take action.
Chukua hatua.
Okay. Mstari wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Mashetani nao wanaamini. Mstari wa 20, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Sasa wewe sio mwanadamu, wewe ni mtu. Sema mimi ni mtu.
Mimi ni mtu.
I'm a person.
Sema mimi ni mtu.
Mimi ni mtu.
I am a person.
Umepita, wewe ni zaidi ya mwanadamu.
I'm more than a human being.
Mstari wa 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Alichukua hatua ya kutaka kumtoa mwanae mpaka pale alipoambiwa stop, usifanye hivyo.
He took an action.
Tazama kwenye kichaka kuna mwana, yes, amenaswa pembe zake kwenye kichaka, mchukue huyo mtoe. Lakini tayari alidhihirika kwa matendo ya kutaka kumtoa nani? Mwanae.
He was revealed in the actions to give his son.
Akahesabiwa mwenye haki. Sio maneno yangu, neno la Mungu. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, na aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 24, 1 2 3, soma soma.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Ehe. Si kwa imani, si kwa imani,
Peke yake. Peke
Not by
bali
yake.
faith only.
imani jumlisha nini?
Matendo.
Actions.
Some mstari wa 25. 1 2 3, soma soma.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Ehe. Ehe. Mstari wa 26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ehe. Rudia tena mstari wa 26, rudia.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ehe. Na imani pasipo matendo, na imani pasipo matendo
Imekufa.
Actions without acts is
Imekufa.
imekufa.
dead. Faith.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Deuteronomy 30.
Fungua Kumbukumbu la Torati.
Open Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati 30:15. Tumefika.
Yes, bro.
1 2 3, soma soma.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema.
Uzima na uzima na uzima na, endelea.
Mema. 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 Na mauti na mabaya.
Mauti na yote yamewekwa mbele.
Mabaya.
Uzima na mema, mauti na mabaya. Now give me KJV, King James.
In the word of God in King James, Deuteronomy 30:15 says, See, I have set before thee this day life and good, and death and evil.
Give me ISV. ISV.
ISV says, Look, today I have set before you life and what is good, along with death and what is evil.
Along,
Along with death and what is evil.
ukisoma version ya NASB, NASB, NASB inakwambia I have put before you Life and prosperity, death and poverty. Life and prosperity, death and poverty.
Uzima na mafanikio.
Maana yake uzima portion yake ipo na mafanikio. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Hii mema ni mafanikio. Nimekuwekea uzima na mema. Mungu sio dikteta. Mungu ametupa choice ya kuchagua yale tunayoyataka. Mungu ameweka choice ya mtu kuishi vile anavyotaka, kuwa na maisha ambayo anayataka. Kama ni maisha ya kimaskini sio choice. Kama ni maisha yes mazuri ya mafanikio sio choice. Mungu hapaswi kulaumiwa. Kipi kitajulisha ya kwamba umechagua maisha na mafanikio au kifo na umaskini? Ni matendo. Hello?
Hello.
Ni nini?
Matendo.
Matendo, action. Kwamba wewe unachagua kipi kati ya hivi.
Excuse me, Prophet. Excuse me, Prophet of God.
Okay.
We got one which is similar to the one you're talking about.
Which version?
Web.
Web. Now give me, read it.
Yeah. Behold, I have set before you today life and prosperity, prosperity, and death and evil.
Life and Death and evil. Life and prosperity. Life and prosperity. Life and prosperity. Uzima na mafanikio. Mungu ameweka. Kifo na mabaya. Sasa wewe unachagua kipi? I'm telling you.
Which one do you choose?
Watu wanapokuona katikati ya safari au mwisho wa safari ni kwa sababu ya uchaguzi ambao uliufanya mwanzo wa safari. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Watu wanapokuona katikati ya safari au mwisho ni kwa sababu ya uchaguzi ambao uliufanya mwanzo wa nini? Wa safari. Wewe unachagua nini au umechagua nini?
What do you choose?
Actions zako zikoje?
How are your actions?
Matendo yako yakoje? Kwa nini? Aliyechagua uzima na mafanikio, uzima na mafanikio una actions zake. Aliyechagua kifo na mabaya, kifo na mabaya yana matendo yake. Manake hautauliza. Utajua tu kwamba huyu amechagua uzima na mafanikio kwa sababu ya actions zake. Wangapi wananielewa?
Your actions will reveal you.
Utajua kwamba huyu amechagua kifo na mabaya kwa sababu pia ya matendo. Sema asante Mungu Baba, hakika natambua na hakika naamini ya kwamba hakuna usiloweza kwenye maisha yangu.
There's nothing you cannot do in my life.
Hatua za imani yangu Mungu umezifanikisha.
The acts of my faith, God, you have prospered them.
Makofi kwa Mungu aliye hai.